Ndugu zangu katika Kristo, na wasalimu wote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Karibuni katika mwendelezo wa mafundisho yetu ya Biblia kuhusiana na siku kuu ya Pentekoste tuliyoiona katika kipindi kilichopita. Leo tutaangalia somo letu kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 aya ya 16 mpaka 21 kwa kuangazia hotuba aliyotoa Petro siku hiyo ya Pentekoste. Na nukuu: ukweli ni kwamba jambo hili ni lile alilosema nabii Yoeli. Katika siku zile za mwisho, asema Bwana, nitawamiminia binadamu wote Roho wangu. Watoto wenu wa kiume na wa kike watatoa unabii, vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Naam, hata watumishi wangu wa kiume na wa kike nitawamiminia Roho wangu siku zile, nao watatoa unabii. Nitatenda miujiza juu angani na ishara chini duniani. Kutakuwa na damu na moto na moshi mzito. Jua litatiwa giza na mwezi utakuwa mwekundu kama damu, kabla kutokea siku kuu na tukufu ya Bwana. Ili tuweze kuelewa vizuri tafakari yetu ya leo, kuna mambo makuu matatu yatakayotusaidia kutuongoza katika tafakari ya leo. Jambo la kwanza, tutaangazia hii phrase inayosema ya aya ya 17 ambayo msingi wake Petro ananukuu kutoka katika kitabu cha nabii Yoeli. Jambo la pili, tutaangalia maneno au phrase katika siku hizi za mwisho yanayotamkwa na Petro katika hii aya ya 17. Jambo la tatu, katika sehemu ya tatu ambayo ni ya mwisho katika tafakari yetu ya leo, tutaangalia maneno au phrase inayosema jua litatiwa giza na mwezi utakuwa mwekundu kama damu kabla kutokea siku ile kuu na tukufu ya Bwana. Ili kuweza kuielewa vizuri hii aya ya 17, tuanze kuangalia msingi wa somo letu katika hii sehemu ya kwanza kwa kunukuu kutoka hii aya ya 16 ambapo mwandishi anaeleza na nukuu: ukweli ni kwamba jambo hili ni lile alilosema nabii Yoeli. Itakumbukwa ya kwamba nabii Yoeli alikuwa ameweza kutoa utabiri wake au unabii wake mnamo miaka 600 iliyokuwa imepita. Na unabii huu ambao aliweza kutoa, hii nukuu ambayo Petro anainukuu katika hii aya ya 17 katika siku ya Pentekoste inayosema, katika siku zile za mwisho asema Bwana, nitamimina binadamu wote Roho wangu, watoto wenu wa kiume na wa kike watatoa unabii, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Ili kuweza kuelewa vizuri hii aya ya 17 au hii nukuu ya ambayo Petro anainukuu katika kitabu kutoka katika kitabu cha nabii Yoeli, turejee nyuma kidogo katika kitabu cha Agano la Kale, ambapo tukirejea katika kitabu cha Agano la Kale katika kitabu cha Hesabu sura ya 11 aya ya 17 na ile sura ya 25 hadi ya 30, mwandishi anaonyesha tukio la namna ambavyo Roho wa Mungu aliweza kuwashukia wazee 70 miongoni mwa Waisraeli, ambapo wazee wawili waliokuwa kambini ambao ni Eldad na Medad pia waliweza kushukiwa na Roho wa Mungu huyo huyo, wakaweza kuweza kutoa unabii. Kijana mmoja aliyekuwa anaitwa Yoshua mwana wa Nuni, ambaye alikuwa ni msaidizi wa Musa tangu utoto wake, alimwambia Musa awakataze au wazee wawili Eldad na Medad wasiweze kutoa unabii kama yeye. Musa alimjibu. Jibu ambalo Musa anamjibu kijana huyu tunalipata kutoka katika kitabu hicho hicho cha Hesabu sura ile ya 11 aya ya 29. Musa anasema na nukuu, "Je, unaona wivu kwa ajili yangu? Laiti Mwenyezi Mungu angewapa watu wake roho yake nao wakawa manabii." Tunaona kwamba Musa alimwomba Mungu aweze kuwapa roho wake watu wote ili waweze kuwa manabii. Ombi hili la Musa lilibaki kwa muda mrefu sana bila kujibiwa mpaka wakati wa nabii Yoeli, ambapo nabii Yoeli, tukisoma kutoka katika kitabu cha nabii Yoeli sura ya 2 aya ya 28, nabii Yoeli anasema na nukuu, "Kisha hapo baadaye nitaimimina roho yangu juu ya binadamu wote. Watoto wenu wa kike na wa kiume watatabiri, wazee wenu wataota ndoto na vijana wenu wataona maono." Kila ambacho nabii Yoeli alikitabiri kikawa ni ahadi iliyotolewa na Bwana wetu Yesu Kristo akisema, akiwaambia wanafunzi wake kwamba bakini Yerusalemu mpaka mtakapopokea ile ahadi kutoka kwa Baba. Tuendelee na sehemu ya pili ya tafakari yetu ya somo letu kutoka ya siku ya leo kwa kuangalia ile phrase tuliyosema katika siku hizi za mwisho ambayo tunaiona kutoka katika Sura ya pili ya kitabu cha Matendo ya Mitume aya ya 17. Maneno haya siku hizi za mwisho yanapotumiwa katika Biblia, mara nyingi katika Agano Jipya, kwa kawaida hayana maana ya mwisho wa maisha ya mwanadamu, yani the end of the human history, bali huwa na maana ya mwisho wa kipindi katika zama za kale, yani the end of the Old Covenant era, ambapo kama tunavyojua katika Agano la Kale system zote za kuabudu zilizokuwa katika mji, hekalu lililokuwa katika mji wa Yerusalemu zilitakiwa kufikia mwisho na kutoa nafasi kwa Agano Jipya kuweza kuanza. Hii ndiyo maana au dhima nzima inayotumika katika Agano Jipya maneno siku zile za mwisho yanapokuwa yanatumiwa. Kwa mfano, tukisoma katika kitabu cha Waebrania sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka ya pili, mwandishi anaeleza: hapo zamani Mungu alisema na babu zetu mara nyingi kwa namna nyingi kwa njia ya manabii. Lakini siku hizi za mwisho amesema nasi kwa njia ya mwanaye. Yeye ndiye ambaye kwa njia yake Mungu aliumba ulimwengu akamteua avimiliki vitu vyote. Maneno siku hizi za mwisho yana maana ya zama za Agano la Kale kufikia mwisho na zama za mpya zinaanza katika kipindi cha Bwana wetu Yesu Kristo, ambapo Bwana wetu Yesu Kristo kabla ya kupaa kwake mbinguni aliweza kuwatuma wanafunzi wake, aliweza kulituma kanisa kwenda kuwafanya watu wote wa mataifa kuwa wanafunzi wake. Tukio hili la mitume kutumwa kumtangaza Kristo kwa mataifa yote lilianzisha zama mpya na kuwafanya watu wa mataifa yote, hata sisi ambao tulioko katika bara la Afrika, ambaye ni mimi na wewe, kufanyika kuwa wana wa Mungu, kuweza kuwa sawa na Wayahudi kwa njia ya imani katika Yesu Kristo. Tuendelee na sehemu ya mwisho au sehemu ya tatu ya tafakari yetu ya somo letu tulilosoma kwa kuziangalia ile aya ya 19 na aya ya 20 kwa kunukuu yale maneno au ile phrase inayosema jua litatiwa giza na mwezi utakuwa mwekundu kama damu kabla ya kutokea siku kuu na tukufu ya Bwana. Sisi tunaposoma hii aya ya 19 na 20 hufikiria namna, yani ili jua linalotuangazia wakati wa mchana na mwezi unaotuangazia wakati wa usiku, kwamba jua hili litatiwa giza na mwezi utakuwa mwekundu kama damu. Lugha ya namna hii, jua kutiwa giza na mwezi kuwa mwekundu kama damu, tukirejea nyuma kidogo katika vitabu vya Agano la Kale, lugha ya namna hii ambayo ni poetic language au lugha ya kishairi inatumiwa. Kwa mfano, Nabii Isaya anaitumia, Nabii Ezekieli anaitumia, pamoja na nabii wengine wadogo pia wanaitumia. Kwa mfano, kwa kawaida lugha namna hii inapokuwa inatumiwa inahusishwa na kuanguka kwa utawala fulani mkubwa wa kisiasa ulioko kwa wakati huo, au kuanza kwa zama mpya zinazokuwa zinatakiwa zianze kwa wakati huo. Kwa mfano, tukisoma kutoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 13 aya ya 10, mwandishi anaeleza kuhusu kuanguka kwa taifa la Babeli. Taifa la Babeli lilikuwa na nguvu za kiutawala wakati wa Nabii Isaya. Nabii Isaya alikuwa na mambo mengi sana ya kusema kuhusiana na kuanguka kwa taifa hilo la Babeli, kwamba Babeli hii kuu au Babeli hii ya Nebukadneza itaanguka. Kuhusiana na kuanguka kwa taifa hili la Babeli, Nabii Isaya katika sura ya 13 aya ya 10 anaeleza na nukuu, nyota na vilima vya angani vitaanguka, jua litapochomoza litakuwa giza, na mwezi hautatoa tena mwanga wake. Hivyo wasomaji au wasikilizaji wa mwanzo, yani first audience, walielewa au kufahamu ya kwamba kutatokea mabadiliko fulani ya baada ya Mungu kuwamiminia Roho wake watu wote. Maana lugha namna hii tuliyoisoma kutoka katika kitabu cha Nabii Isaya inafanana na ile lugha ambayo tumeiona kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 aya ya 20. Kwa hotuba hii, Petro ambaye ni kiongozi na msemaji wa mitume alieleza maana ya matukio ya Pentekoste. Sababu ya matukio hayo ni kwamba Yesu mfufuka aliweza kupaa mbinguni, Roho Mtakatifu aliweza kuwashukia na kuwatia nguvu ya kumtangaza Kristo kama Masia bila uoga. Katika sehemu ya tatu ya mwendelezo wa mafundisho yetu haya kuhusiana na Biblia, tutaangazia hii phrase inayosema siku hizi za mwisho, namna inavyoweza kufafanuliwa kulingana na maandiko matakatifu. Asanteni sana na Mungu awabariki.